Baada ya klabu ya FC Barcelona kutangaza rasmi kuwa star wao Lionel Messi anaondoka katika klabu hiyo, huku tetesi kubwa zikimhusisha kwamba anajiunga na klabu ya Paris Saint-Germain ya Ufaransa. Hiyo ni baada ya Lionel Messi mwenyewe kuthibitisha kwamba amepokea ofa kutoka PSG na bado hajakubaliana kujiunga nao, lakini amepokea ofa na mazungumzo yanafanyika. Mashabiki wa klabu ya PSG waliopo katika jiji la Paris wamekuwa wakishinda airport toka Jumapili ya Agosti 8 wakimsubiri Lionel Messi ambaye wanaamini atawasili muda wote. Mashabiki hao wapo waliokesha, wapo wanaoshinda pale pale, lakini wapo wanaondoka na kurudi wakisubiri klabu yao kuona inampokea mchezaji huyo bora wa dunia kwa mara sita. Inatajwa kuwa Lionel Messi amekubaliana na PSG kujiunga nao, na kikubwa wengi walikuwa wanajiuliza kwamba atavaa jezi namba ngapi, lakini kwa sababu ya heshima ya Neymar, Messi inadaiwa kuwa amekubali kujiunga na PSG, lakini hatotumia jezi anayoitumia Neymar, jezi namba 10 ambayo tumezoea kumuona Messi akivaa. Kwa hivyo hataki kumvunjia heshima Neymar kwa maana ya kuchukua jezi ambayo amemkuta Neymar anavaa. Kwa hiyo inasemekana Messi ameamua kutumia jezi namba 19 ambayo ni jezi ambayo alianza nayo kuitumikia akiwa FC Barcelona alipopanda timu ya wakubwa kabla ya kupewa jezi namba 10. So bado hatujajua Lionel Messi atawasili lini katika jiji la Paris, lakini jana aliagwa na kufanya press conference na waandishi wa habari akiwashukuru FC Barcelona, wachezaji wenzake, lakini pia aliondoka. Mashabiki wameonekana nje ya uwanja wa Camp Nou wakilia baada ya Lionel Messi kuondoka. So sasa hivi habari kubwa ni mashabiki ambao wamejaa katika uwanja wa ndege wa Paris wakimsubiri Lionel Messi kuwasili. Hii ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Mwilondo.
Reste bien là. Il est parisien, mon ref. Reste bien là.